Rayvanny pia kuhusiana, amegusia tattoo. Umechora tattoo ya Next Level pamoja na WCB. Why now na sio kipindi kingine?
I think inatokea tu kwamba nimefeel kufanya hichi kitu sasa hivi. Na hii Next Level ilikuwa ndani ya moyo wangu kitambo, naelewa Wasafi is my family, Next Level ilikuwa ndani ya moyo wangu kitambo, so now I decided just kufanya hivyo.
Okay.
Ni tattoo ya ngapi ambayo umeweza kuongeza kwenye mwili wako?
Yeah. Eh?
Hiyo ni tattoo yako ya ngapi?
Itakuwa ya nne.
Ya nne.
Yes.
Imegharimu bei gani? Tutaka tufahamu.
Sio hela nyingi, kawaida.
Kawaida kama imesimama kwenye dola ngapi hivi au ya shilingi ngapi?
Yeah. Kawaida. Kawaida. Hakuna wino wa dhahabu. It's just a normal tattoo.
Okay, umeshare kwamba collab yako na Maluma iko tayari na sasa hivi tunamuona INNOS B.
Yeah.
Mashabiki zako of course wangependa kusikia vingine. Maana unaona kama mwaka 2021 kwako ni dose back to back.
Yeah.
Plans zikoje? Hizi project zote zitatoka mwaka huu ama mipango imekaaje?
Yeah, plani ni kufanya kazi kwa after kazi, kazi after kazi, kama hapo namuona Innos, watu wameona Kelebe, lakini pia kutakuwa kuna more than kuna ni more than Kelebe. You feel me? So plani yangu ni kutoa mawe, yani kutoa mawe after mawe.
Okay, Rayvanny labda
Swali langu tuende kwa Innos.
ile Lamborghini watu wanauliza Lamborghini ile kitu kuhusiana na Lamborghini.
Tunafahamu umefanya ngoma ya Yope pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia Rayvanny ametuambia hapa you will be katika album pia ya Diamond Platnumz, lakini pia una project pia na Rayvanny.
Ile Lamborghini. Gari.
Natamani kufahamu kupitia Yope ambayo umefanya na Diamond Platnumz ni mafanikio, imekuletea mafanikio gani?
Watu wanauliza iko wapi?
Watu wanaona kila siku. It's one of the biggest songs in Africa right now and in the world, so mafanikio iko mingi kabisa. My career has went to the next level, so yeah, I'm just happy, man.
Kwa hiyo ipo, si ndio?
I'm happy. Yope, when you have a song like Yope, and it's always many beautiful things happening.
This way.
So mafanikio, si hizo ndo my result.
Of course.
So yeah, there are too many, hard to count. You get the respect and you get the money.
Then una expect kitu gani kupitia kazi ambayo utaenda kufanya na Rayvanny, lakini pia kuwa miongoni mwa wasanii ambao watakuwa kwenye album mpya ya Diamond Platnumz?
I expect more beautiful things because it's another step. Unajua Rayvanny naye ni hitmaker wa Afrika, so he has some of the biggest songs in Africa.
Oh yeah? Yeah, ready now.
So me partnering with him, I think it's gonna be something else. So mimi naomba tu watu waendelee kufuatilia moves. You don't know where we're gonna take you.
Yes. Of course.
Just be ready, man.
Yes.
Chui, I think unajua unyama wa performance ya mshikaji wetu. Umejipanga kuhusiana na mazoezi na nini, kwa sababu jana unyama sana.
Oh. Just wait and see, man. Just wait and see. Just wait and see. When we say next level, we mean it.
Innos ni
And naweza kusema kitu kimoja kwa sababu alikuwa na long flight, transit imekuwa muda mrefu, so he might be tired and we appreciate mmekuja na sisi tunashukuru sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.